Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni exclusive kabisa kutoka kwake Mange Kimambi, ambapo Mange Kimambi bwana amevujisha video zinazomuonyesha Diamond Platnumz akiwa yuko na ZUCHU kwenye gari mara tu baada ya kutoka kwenye date pale Hyatt Regency Hotel jijini Dar es Salaam. Sasa Diamond kumbe bwana alikuwa yuko katika mapenzi, inasemekana kwamba yuko katika mapenzi mazito na bibie ZUCHU, mmoja kati ya wasanii ambao wako chini ya lebo yake ya WCB, ambapo bwana siku ya jana majira ya usiku alikuwepo yuko pale Hyatt Regency jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupata chakula na mpenzi wake, ambapo watu wengi sana walikuwa hawajajua ni nani, lakini mwisho wa siku tukaja tukafuatilia video zikaja zikamuonyesha Diamond alikuwa yuko pale na ZUCHU, naye pia kuna video naye pia aliposti akiwa yuko pale, lakini katika ukurasa wake wa Snapchat kwa ZUCHU, lakini Diamond aliweka katika ukurasa wake wa Instagram. So ukijumlisha doti masaa na maeneo jinsi yalivyo mazingira, ikaonekana kwamba wawili hawa wote walikuwa sehemu moja. Lakini baada ya hapo kuna video ilionyesha Diamond akiwa na msafara wake pale Morocco jijini Dar es Salaam, alikuwa yuko na ZUCHU kwenye gari yake ile mpya kabisa ya Rolls Royce Cullinan rangi ya blue. So watu wakawa wamesha connect dot na kujua kwamba kweli mambo ni moto kati ya Diamond na bibi ZUCHU, ambapo katika ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi sasa Mange bwana yeye akaposti kuhusiana na hiyo situation. Kwanza kabisa ameweka posti mbili ambazo zinafuatana. Posti ya kwanza ilikuwa inazungumzia issue ambayo alishawahi kuizungumzia hapo zamani. Sasa kwamba kama alikuwa anazungumzia issue ya application yake kwamba udaku wote huo anauweka kwenye application yake, na tumefuatilia kote huko, full detail tunazo, kuwa nasi mpaka mwisho ili upate kujua nini kimetokea. So kwa mujibu wa Mange alisema kwamba bwana niliandika hii posti ila mkanichamba mpaka nikaifuta, mkaniambia eti nimekuwa kama watu wa YouTube. Mmeona sasa ushahidi nilioposti Mange Kimambi hapa, sasa mniombe msamaha. Ameandika hivyo, lakini hakuishia hapo, akaposti tena post, akaweka tena posti nyingine ya Diamond akiwa yuko na ZUCHU, akasema bwana jamani, amkeni, Mange pekee duniani ndio wa kwanza kuinyaka hii video ya wapenzi wapya mjini, Diamond na ZUCHU wakiwa kwenye penzi zito. Video ipo kwenye application yangu na website, bonyeza link kwenye bio ili upate full details. Sasa tukaifuatilia huko mpaka katika application yake tukakuta kweli mambo kweli ni moto. Mange bwana hajaangusha wabongo, amezungumza hiyo issue kinaga ubaga, ambapo ameandika kwamba breaking news, Diamond na ZUCHU waenda romantic dinner pale Hyatt Regency Hotel. Akasema kwamba nyie mwenzenu nimekaa hapa na muwaza Bi Sandra uwi atakufa vile alivyokuwa hataki hii relationship. Yani Bi Sandra mama wa Diamond Platnumz inasemekana kwamba hataki kabisa mahusiano ya Diamond na ZUCHU, yani kapatikana, alizoea kuonea wasichana ambao mama zao wapole. Sasa ngoja amletee uswahili ZUCHU, uwi ataimbiwa taarabu mbona. Yani hapo Bi Sandra kakutana na mswahili mwenzie. Kuna mtu mwingine hapa afu akaendelea hapa Mange Kimambi akasema kwamba kama namuona Khadija Kopa anavyochamba ule ukoo, hamniwezi kiuchawi wala kiserikali. Haya, nipe mkono, nasema nipe mkono wa mama aliyekauka, hajulikani mbele wapi nyuma wapi, mlezi wa wana. Mlezi wa wana. Akaendelea hapa kusema kwamba haya jamani, haya mambo haya mnapata hapa, of course. Baada ya hapo bwana akaendelea kuzungumzia issue ya kupromote app yake na vitu vingine kama hivyo, lakini all in all kitu ambacho kimetrend zaidi ni kuhusiana na hiyo video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz bwana akiwa yuko na ZUCHU mule ndani ya gari yake, na ni issue ambayo watu wengi sana wameshangaa kuona hivyo vitu kutokea. So baada ya hayo yote kuhappen bwana, ni kwamba huko mitandaoni bwana mambo yamelipuka kweli kweli, comment zimekuwa ni nyingi. Watu wamekuja wamezungumzia hii issue kwa undani sana kweli kweli. Wamesema kwamba kuna mtu amesema kwamba bwana, yani dogo karuka ruka we, mwisho kaangukia ndani ya nyumba ya Khadija Kopa, mikono juu. Kuna mtu anaitwa Sophie Pierre amesema bwana wamejificha ficha, hatimaye mambo yamekuwa hadharani. Kuna mtu mwingine bwana amesema kwamba sie kuna mtu mwingine amesema bwana lala basi we dada. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana nilichogundua Unatafuta wateja wa Mange. Okay, huyu jamaa amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana, hapo Mama Dangote aseme fyoko, apambane na malkia wa mipasho. Yani watu wanadai kwamba hata kama ikiwa kwamba mama wa Diamond Platnumz hataki mahusiano ya mwanae na bibie ZUCHU, kumvamia atashindwa, kwa sababu ukumbuke tu kwamba mama mzazi wa ZUCHU ni mwimbaji taarabu maarufu hapa Tanzania kwa muda mrefu, anafahamika kwa jina la Khadija Kopa. Kuna mwingine anasema bwana, bodaboda alizingua, lakini ZUCHU hawezi zile heka heka za family, siku akiachwa ataacha na mziki. Kuna mtu mwingine anasema bwana, ZUCHU na kuhurumia kwa sababu Diamond atakuvunja moyo wako kwa vipande 100. Yeye ni mchezaji, yani yeye ni player, hajaamua kutulia bado. Kuna mtu hapa anaitwa Falisi Habibu anasema bwana, mliolipia bukubuku, okay. Huyu jamaa mwingine anasema bwana, ngoja niwahi kabisa, hii sio ya kukosa walai. Kuna mtu mwingine amesema bwana, watu tunaomba mtuambie nini kinaendelea kuhusiana na Diamond Platnumz na ZUCHU. Lakini all in all habari ndo hiyo. Wawili hawa bwana wameonekana wakiwa pamoja katika dinner date, and then baada ya hapo wameonekana tena katika gari wakiwa wanarejea nyumbani. Walikuwa Morocco pale, naona wametoka Posta kule Hyatt Regency, and then wanapita pale Morocco kwa ajili ya kurudi nyumbani kwa Diamond Platnumz ambapo anaishi pale Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. So mambo ndo hivyo bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, kimeumana. ZUCHU bwana ndo hivyo ana date na Diamond Platnumz, kila kitu kiko wazi, video zimevuja, kila sehemu unayopita bwana unakutana nazo. So issue ni kwamba wadau wenyewe watazungumza, watafunguka nini hasa kinaendelea kati nini kitaendelea huko mbeleni kati ya hawa watu wawili ambao sasa hivi tunaona kama vile wapo katika mapenzi mazito. Na comment kuhusiana na hiyo situation bwana ni nyingi. Yani watu baada ya kumuona kwamba ZUCHU bwana yuko katika mahusiano, anaonekana kabisa kwamba yuko katika mahusiano na Diamond, kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa M1 Somo amesema bwana, hapo Diamond karuka maji kaenda kukanyaga mavi karukaruka kote, anakuja kuangukia kwa mtoto wa Hadija, aibu, kuchumachuma miboga usiku, unachuma maboga yasiyoliwa. Jamani, pole sana Mama Dangote, kuchagua kwingi hapo ameangukia pabovu na atakaangwa mwanao mpaka atakumbuka aliyowahi kuwa nao huko zamani. Ngoja aolewe na mwanao alafu ndio utamjua kama okay. Mambo ni mengi ameandika yaeleweki. Kuna mtu anaitwa Boss Love Q amesema bwana, sasa nani aliyeweka recorder na pale aliyewarekodi na pale palikuwa na bodyguard. Kuna mtu mwingine anasema bwana, hello, atapigwa matukio mpaka akome. Watu wanahisi kama vile yani bibie ZUCHU atapigwa matukio na Diamond mpaka akome, kama vilivyotokea kwa wanadada wengine ambao wameshawahi kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz hapo zamani. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia unaweza ukatokea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.